Nahitaji maelekezo kuhusu huyu mganga na mwanamke aliyetumwa kuchota maji na hii chupa.
Hapana, usije ukamuua mganga wala mke wa Sele. Hiyo chupa itunze kwanza, nitakwambia cha kufanya.
Aha, unategemewa na familia yako. Basi usingefuatilia mambo yasiyokuhusu. Mimi ndo Mwadawa Uji, mtu pekee niliyofeli kwenye swala la huruma. Sele, leo nakuua. Na kuhusu huyo mtoto sina shida naye tena. Sali sala zako za mwisho. Hiyo ndo faida ya ubishi. Jamani, hadi humu ndani. Kumbe wewe binti unadharau eh? Yaani muda wote mimi nagonga hodi hapa. Haunisikii au? Dharau eh?
Samahani, sikusikia.
Nisikilize. Ujio wangu mimi hapa nimemfuata huyo mtoto. Sasa ingia ndani, mchukue huyo mtoto na uniletee hapa niondoke. Nahisi umenielewa. Fanya haraka.
Mtoto? Kaka alishakataza huyu mtoto asitoke humu ndani.
Kaka alishakataza. Sasa kama huyo kaka yako nimeshamuua. Na unavyoongea na mimi kuwa makini, nitakuua. Alafu nikuzike mwenyewe. Ingia ndani, chukulie mtoto niletee hapa niondoke.
Mwadawa, mimi niko huku nyuma yako wala sipo ndani. Kwa hiyo acha kumsumbua huyo binti. Unachokitafuta na kuhakikishia utakipata. Halafu mbona unaogopa kuja kunichukua? Njoo.
Mkuu bwana, eti umeshakula kichapo. Nani wakakuchapa mkuu wangu?
Kelele huko. Wewe mjinga eh? Yaani mpaka mimi naumia. Sababu kubwa ni wewe. Niambie, wakati mimi nakutafuta ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe mpuuzi wewe.
Mkuu, mimi muda ule ulivyoondoka, njaa ikawa inaniuma. Nilivyoangalia ndani kulikuwa na maji tu. Nikasema ehe, ngoja nikatafute mauchele.
Kwanza bora umenikumbusha. Lile sufuria la watu umelitoa wapi? Nakuuliza wewe, umelitoa wapi lile sufuria?
Kuna nyumba nimeigundua mkuu. Wanapika mauchele kila siku. Tena wanapika mauchele mengi. Na mbaya zaidi, eti wanapika wanaacha nje. Mimi nilivyoyaona tu, nikabeba sufuria lote, nikaja nikaweka hapa, nikala we. Nimeshiba hapo unavyoniona, mpaka tumbo linaniuma. Ila mkuu, nahisi kama njaa inaniuma. Ufanye nipeleke hata zahanati, labda nina minyoo.
Kisado wewe, kisado wewe, utakufa vibaya wewe. Hivi hukomi tu? Kila siku nazungumza swala la kwenda kubeba masufuria ya watu, kwenda kula mauchele ya watu, lakini unielewi. Unataka kufa? Nisikilize. Lioshe ile sufuria na ulirudishe ulikolitoa. Sasa wewe jitie kichwa kibovu, Beba hilo sufuria hivyo hivyo bila kuliosha, peleka, watakuloga ufe. Mjinga wewe. Nipishe huko.
Ina maana wewe ndo umenisaidia hadi nimepona. Nashukuru sana, ubarikiwa sana na Mungu. Kwa kweli nilikuwa nimepotea, bila wewe nisingeweza kurudi kwenye hii dunia. Sijui hata nikupe zawadi gani, sijui niseme vipi ili ujue kwamba nakushukuru. Asante sana mtoto mzuri.
Sele, kumbuka ulinisaidia na mimi natakiwa kukusaidia. Wewe amka, nenda nyumbani.
Saa hapa cha msingi nije tu nikubebe tuondoke nyumbani, kwa sababu siwezi kukuacha peke yako umekaa hapa.
Hapana, wewe tangulia nyumbani. Mimi kuna mtu mwingine naenda kumwangalia ili nimsaidie.
Haya.
Alo Mkulungwa. Naomba unisikilize kwanza. Mkulungwa, mimi huku niliko kwa sasa nadhalilika sana. Sasa ombi langu mimi nilikuwa naomba unitumie zana ili uweze kunisaidia huku. Kibuyu? Hapana Mkulungwa, nataka zana yenye nguvu, na nikiipata hiyo zana nataka nimkomeshe yule mtoto. Yaani kanataka kunivunja mpaka kiuno. Mkulungwa, zana yenye nguvu zaidi mimi niona ni pembe. Kwa hiyo nitumie hiyo zana ya pembe. Ah, sawa sawa, nimekuelewa Mkulungwa.
Sasa ngoja niwawekee hapa ili wakija wapike tena. Na hii nyumba nitakuwa nakuja mara kwa mara, maana wanavyoonekana wanapika alafu wanaacha hapa. Ila nimejilamba, sio kwa ule ubwabwa ulivyokuwa mtamu.
Safi sana Mkulungwa, haya ndo mambo sasa. Kilichobaki kummaliza yule mtoto. Hawezi kunitishia mimi, mtoto mdogo sana yule. Mtoto mdogo anitishie maisha mimi? Sasa atajua hajui.
Nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na 10,000 moja tu. Mungu umejua kunistiri wewe. Alafu huyu mtu ameniibia chakula changu. Ameenda amekula huko. Kaosha na sufuria. Au yeye ndo atakuwa ameacha hizi hela. Yaani ameiosha safi kabisa. Sasa hapa nisichelewe. Niende dukani nikamlipe yule deni lake, kisha nichukue tena mchele kilo 2. Nije nipikie hao wageni. Ah, ila Mungu umejua kunistiri wewe.
Mume wangu, pole sana na matatizo. Nimeonana na Salma, ameniambia kuwa umepona. Sasa nataka uniambie nani amekuponya wewe?
Ni Mungu tu amesaidia. Mke wangu, mwanzoni nilikwambia mtoto alidai kwamba akipata mayai mawili tu ananisaidia na anapona. Lakini wewe hukutaka kunisikiliza wala kuamini ninachokwambia. Huwezi amini, bila mtoto nisingetoka chini. Kuna mjinga mmoja alijifanya Mariamu, akaja mpaka hapa nyumbani akanichukua, kumbe ni mchawi. Ni mmojawapo kati ya madada wawili wanaokuja kumtafuta mtoto. Tumefika huko akanibadilisha kuwa jiwe. Bila mtoto kuja na kunibadilisha mimi kurudi kwenye umbile langu, sasa hivi angekuwa ameshanipasua pasua kokoto. Yaani ningekuwa nimepasuliwa, nimekuwa mawe ya kujengea nyumba. Usingeweza kuniona mke wangu. Tumshukuru sana huyo mtoto. Ni baraka kubwa sana iliyoletwa kwenye maisha yetu.
Sele, unataka kusema nini kuhusiana na huyu mtoto? Yaani yeye ndo amekuponya wewe?
Kwa hiyo mke wangu, hujielewa au? Mtoto amekuja mpaka nilipokuwa nimetelekezwa na mchawi. Amefanya juu chini, nimeweza kurudi kwenye umbile langu. Na ndo unaniona sasa hivi natoka hapa mzima wa afya, naenda zangu. Sasa tena unavyoniuliza mtoto ndo amenisaidia. Sasa, kanisaidia nani kama sio yeye?
Hivi unachoongea unajisikia kweli Sele? Yaani unataka mtoto aheshimiwe, tumjali kwa kila kitu. Kwa kipi hasa alichokifanya yeye? Eh? Huyu mtoto sio bure. Yeye ndo amekusababishia matatizo, alafu amekusaidia, anajifanya mwema. Hakuna chochote kile. Sikubaliani na huyo mtoto unayesema wewe humu ndani. Sikubaliani na hilo kusema huyu mtoto ajaliwe athaminiwe. Kwa kipi? Ana uwezo gani wa kukusaidia wewe? Sele, mimi bado sijakubali. Na kiufupi namchukia. Yaani namchukia vibaya mno.
Samani dada yangu, haya si mauchele haya. Kwa hiyo unaenda kupika sasa hivi?
Ndiyo, huu mchele naenda kupika sasa hivi, maana kuna matatizo kidogo yalinikuta. Hata hivyo nina wageni, kwa hiyo nahitaji niwahi.
Ah, sawa. Eti dada, maeneo haya nyumbani kwako ni wapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mimi nataka wewe uwe rafiki yangu. Sasa kama siku nitakuwa sina kazi, nitakuja hata nyumbani kwako nikusaidia hata kuosha vyombo.
Basi sawa, usijali, japokuwa nina haraka sana. Nyumbani kwangu unapita hivi, unanyosha na hii njia, halafu unakunja kushoto. Kuna nyumba moja hivi na korido kubwa nje, pamoja na yule mkingio wa maji. Mlango ni mweupe kama rangi ya maziwa hivi. Kwa hiyo ukifika ndo hapo hapo. Sikiliza basi nikwambie ndugu yangu, karibu sana maana nina haraka sikwambie mtu.
Safi. Haya mauchele yatakuwa yanaenda pale pale nilikotoka kurudisha sufuria. Sasa kimemlamba. Pembe, nataka uangaze kote, unionyeshe nyumba ambayo kuna mabuchele, maana nina njaa sana hapa. Nadhani we mwenyewe unaelewa. Haya, Fanya kazi yako. Basi sawa, fanya unipeleke haraka nisije nikakuta wameanza kula. Kumbe hili lijinga nalo alinioni. Alafu mimi nilikuwa najua linakula mabuchere, kumbe linakula haya mavi ya punda. Yaani delo delo liguli agalo mashi lonzowe. Ah, ngoja niende mbele huko nikatafute mabuchere, maana hivi sio vitu vyangu kabisa.
Kisado, kwa hiyo umeniona mimi mjinga mwenzio, si ndio? Nakuuliza wewe, umeniona mimi mjinga mwenzio?
Wewe unalijua jina langu
Sio jina tu. Najua, nafahamu, naelewa mpaka walipozika kitovu chako, na maanisha wazazi wako. Na sio hivyo tu, nafahamu kwamba unashirikiana na mjinga mwenzio ambaye anaitwa Mwadawa. Weka.
au nibaki nalo hili moja ambalo nimeling'ata?
We mpumbavu nini? Weka na hilo. Nipatie hilo pembe. Nisikilize kwa makini. Siku ya leo nakusamehe. Siku nyingine ukirudia kuja kuchezea chakula changu ambacho nahitaji kula mimi, nitakugeuza kuwa chura. Tena nitakupatia maji ya moto uogelee.
Mwenzako, hilo pembe ndo silaha yangu, ukilichukua utakuwa umenionea.
Wewe unajizima data, toka!
Yaani Kisado nikimkamata atanieleza vizuri. Yaani sijui ameenda wapi. Kisado, sina mambo mengi mimi hapa. Nataka uniambie pembe langu liko wapi? Nakuuliza wewe.
Pembe ina maana ulivyoona tu pembe alipo nyumbani ukajua tayari mimi ndo nimelichukua. Aku, mimi hata sijalichukua. Mimi sina hizo tabia kabisa. Alafu wewe mkuu, kila siku tu unanionea onea, unanionea onea. Mimi sijachukua, haki ya Mungu na hapa sijachukua.
Mle ndani tunaishi wangapi? Nataka uniambie tunaishi wangapi mle ndani? Nisikilize nikwambie. Si unakataa hujabeba pembe langu? Sasa Kuanzia sasa hivi fanya kama unijui na mimi sikufahamu na kugeuza chura.
Basi mkuu, jamani, hata utaniwi. Mimi nilikuwa nakutania. Mimi kweli pembe nililichukua. Niliona njaa inaniuma sana na nikaona litanisaidia. Nikasema ngoja nikatafutia hata mauchele. Sasa nimetoka hapo nimeenda kwenye nyumba moja kule. Nimemkuta mkaka mmoja anakula mavi ya punda. Sasa nilivyoyachukua eti ndo akaninyang'anya. Kaniachia tu hizi.
Unasemaje? Ah, sasa nisikie. Nipeleke kwa huyo mkaka aliyekunyang'anya. Tukisharudi unieleze vizuri kwa nini ulibeba pembe langu nyumbani. Fanya haraka twende. Wewe una wazimu eh? Hebu twende bwana.
Mkuu, ndo hapa tumefika. Na yule kaka niliyokuambia alikuwa amekaa pale pale mlangoni pale. Na mandazi yake aliweka pale na chupa ya chai.
Kisado, una akili kweli wewe? Unavyoona hapa naishi mtu eh? Wewe unachanganyikiwa eh?
Mkuu, mimi nina uhakika mkuu ndo hapa. Na yule kaka yule alikuwa amekaa pale pale pale.
Kisado, nataka uniambie ukweli. Pembe langu umelipeleka wapi? Haiwezekani nilisafirisha kutoka mbali, alafu linafika hapa unalichukua na kulipoteza, alafu nakuja kusingizia mtu amekunyang'anya. Wewe niambie ukweli, pembe langu liko wapi?
Mtu mwenyewe aliochukua pembe ndo huyu. Alafu wewe si ndio ulioniambia ukimuona utamgawanya vipande vipande. Fanya haraka asije akaondoka nalo.
Kisado, acha uongo. Nimekwambia saa ngapi? Saa ngapi nimekwambia? Wewe mgombanishi.